Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuangalie tiba kwa kutumia Suratul Fatah au tiba kwa Suratul Fatah. Nimechukua maneno ya Ibn Qayyim Jauzia. Ibn Qayyim watuambia Suratul Fatiha ni mama wa Qur'an, shifaha iliyokamilika. Suratul Fatiha ni dawa yenye kunufaisha. Suratul Fatiha ni ruqya iliyotimia. Suratul Fatiha ni ufunguo wenye kutosheleza. Suratul Fatiha ni ufunguo wenye kufaulu. Suratul Fatiha pia ni yenye kuhifadhi nguvu na kuondosha mazongo makubwa makubwa na madogo madogo. Suratul Fatiha ni dawa ya kuondosha mazongo yanayomtatiza mtu. Suratul Fatiha pia yaondosha hofu. Suratul Fatiha yaondosha huzuni. Kwa yule mwenye kujua cheo cha sura hii, akajua akawa ana yakini nayo, basi hakika mpata faida. Anasema Suratul Fatiha kushushwa kwake ni kwa ajili ya wagonjwa na kujua njia ya kule kuwa na dawa kwake. Yani ukifahamu kwamba ni dawa basi itakusaidia. Ndugu zanguni, na yule ambaye imemsaidia taufiq na akasaidiwa kwa mwangaza wa macho mpaka akafikia juu ya siri ya sura hiyo, maanake si wote watafahamu siri, basi anasema hakika mtu huyu anaifahamu tauhidi. Ukiona Suratul Fatiha ya kuponya, hakika wewe ni miongoni mwa watu ahru tauhid, wafahamu tauhidi, lakini pia wewe wafahamu sheria na qadar na akhera na kukamilika utegemezi na kuachia mambo kwa yule mwenye amri zote ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Ibn Qayyim, nilikaa Maka kwa muda mrefu, yakanipata magonjwa na maradhi ambayo sikuyafahamu. Anasema sikumtafuta mganga wala dawa yoyote, isipokuwa nilikuwa nikijitibu nafsi yangu kwa Suratul Fatiha, kwa kuyasomea maji ya Zamzam mara nyingi sana, alafu nikinywa. Anasema nikalikuta hilo ni ponyo kubwa, tena ni ponyo lenye kukamilika, na nilikuwa nikiona mimi asali ya ajabu. Nilikuwa nikimuelezea mtu, manake mtu akiwa akimshtakia kwamba ana mambo ya ajabu, alikuwa akimueleza kuhusiana na masala ya Suratul Fatiha kwamba ajitibu kupitia sura. Anasema na hakika wagonjwa wengi au magonjwa mengi, wagonjwa wengi walinufaika nayo. Ukomo wa manufaa ni Suratul Fatiha. Na maneno hayo utapata kitabu cha Miatu Rahma, mlango wa Kunuzul Mutafarriqa, ukurasa wa 302. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin.